Mtazamaji wa Mateno Lives TV, karibu uweze kushiriki katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu, misa ya kumwaga kijana mtoto wa mwenyekiti wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Mji Mpya Relini, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kijana huyu ambaye alikuwa kijana kabisa mwenye umri tu wa miaka 25 aitwaye Sylvester Alpha Owino. Misa hii imefanyika katika kanisa la parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Huruma ambayo mamia wameshiriki kumwaga kijana huyu. Adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu ya kumwaga marehemu Sylvester Alpha Owino imeongozwa na Padri Steven Nyilawila ambaye ni paroko wa parokia ya Ukonga, lakini pia ndio dekano wa dekania ya Ukonga, basi akiwa akisaidiana na mapadri wengine takriban wanane hivi, akiwemo paroko wa parokia ya Mji Mpya Relini Padre Pius, lakini pia alikuwepo paroko wa parokia mpya kabisa ya Kipunguni ya Mtakatifu Thomas wa Aquino Padri Erasto Kamugisha, lakini walikuwepo mapadri wengine kutoka parokia ya Mkuza na wengi pia wakiwemo na watawa ambao wameshiriki katika adhimisho hili la misa takatifu maalum kabisa kwa ajili ya kumwaga kijana Sylvester Alpha Owino, ambao kwa kweli wana majonzi, ni wenyeji wa Mara, wana majonzi, lakini waamini wameshiriki kwa sababu kijana huyu alikuwa ni kijana mdogo, alikuwa na ndoto nyingi, alikuwa chuo kikuu hapo akifanya stashahada yake pale katika masomo haya ya kielektroniki, masomo ya kidijitali, ambaye alikuwa kwa kweli ana kipaji cha pekee na alikuwa na ndoto za pekee, si tu tumepoteza katika familia, lakini pia katika jumuiya, kanisa na kwa taifa la Tanzania. Basi shiriki uweze kushuhudia mwenyewe. Mateno Lives TV imekuletea haya, ilienda moja kwa moja mpaka katika adhimisho la sadaka hiyo ya misa takatifu, ambapo mamia kwa kweli wameshiriki kumwaga kijana huyu ambaye ni kijana wa watu. Kwa hiyo vijana wengi sana ambao wamekuwa ni rafiki zake, si tu wa sehemu anayoishi hapo Mji Mpya Ukonga huku katika jiji hili la Dar es Salaam, lakini pia chuoni wamekuwepo wanachuo, wamekuwepo vijana mbalimbali ambao wameshiriki katika kumzika kijana huyu. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Marehemu Sylvester Alpha Owino apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, marehemu wote wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowasumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunajua Mungu wetu ni mwema kila wakati, hata kipindi ambacho tunakuwa na matatizo ama kipindi kigumu katika maisha yetu, Mungu wetu ni mwema. Siku ya leo tuko hapa ili kuendelea kuombea familia ya Alfred Owino kwa kumpoteza mtoto wake ambaye ndio tunamwombea siku hii, ili na sisi wote Mungu aweze kusikia sala zetu. Yesu Kristo katika Injili ya Yohane tunaona pale anapoomba sala ndefu ya kikuhani, Injili ya Yohane sura ya 17, anaomba kwa sababu anajiandaa kupitia kipindi kigumu sana, kipindi kigumu sana. Anamuomba Mungu na anasema, mapenzi yako Baba na yatimizwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mapenzi yako Baba na yatimizwe. Na sisi tunamuomba Mungu mapenzi yake yatimizwe. Siku hii, tarehe ya leo, leo tarehe 27, hakuna yeyote aliyejua ya kwamba tunaweza kuunganika hapa kufanya misa hii ya kumwombea marehemu wetu Alpha. Hakuna aliyejua. Mapenzi ya Mungu, Mungu mwenyewe ndiye aliyepanga siku hii. Na tunaona katika maandiko matakatifu mwanadamu huwa anapitia kipindi kigumu sana. Na tunaona historia ya maandiko matakatifu, na hasa tukiangalia Agano la Kale, pale tunamsoma Ayubu ambaye hata mwenyewe alipitia kipindi kigumu sana, lakini uhusiano wake alikubali mapenzi ya Mungu yatimike katika maisha yake. Sisi wote wakati mwingine tunapitia kipindi kigumu, na kama siku hii ambayo pia tunasindikiza familia hii ya Mr. Owino na Mrs. katika sala zetu kumwombea marehemu Alpha, ni kipindi kigumu pia. Lakini haya yote matumaini yetu ni kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu mwanadamu mwenyewe hatuna uwezo zaidi ya Mungu. Hatuna.
Uwezo mkubwa, hata mipango yetu ambayo tunaipanga Mungu hupangua. Mungu huipangua. Na Mungu anaweka mipango yake ambayo ni salama. Hata wakati mwingine kama tukiona hii mipango ya Mungu ni mizito, tunakubali hayo yote kwa sababu Mungu wetu anaendelea kutulinda na kutusindikiza. Pale Ayubu alipokutana na maafa mengi katika maisha yake, wengi wale walikuwa wa karibu naye walikuwa wanamuuliza, kwani unaomba sana, mbona hivi? Lakini yeye mwenyewe anasema, mimi nilikuja dunia hii sina kitu na nitarudi kwa Mungu sina kitu. Ndugu zangu wa Kristo, ni nafasi muhimu ya kutafakari na sisi huku tukiombea Alpha marehemu. Mungu wetu anapotuumba anajua safari yetu ya mwanzo mpaka ya mwisho. Anajua matokeo yetu yote na anajua jinsi tunavyoelekea na mwisho wetu vile vile Mungu anaufahamu. Na ile siku nadhani tulikuwa tunawasiliana na Owino kabla ya tukio hili, na tulipanga labda kati ya jana na leo kuna safari nilimwambia twende, na tukapanga kila kitu, lakini mapenzi ya Mungu yatimike. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaweza kupanga mambo mengi duniani, lakini Mungu mwenyewe anayepanga mambo yake ni sahihi. Mungu anakuwa sahihi anapopanga mambo yake, na akishapanga mambo yake, sisi kama viumbe wake tunayatii yote ambayo ameyapanga. Pale Yesu alipochukua mitume wake, Petro alikuwa karibu sana na Kristo, na Yesu wakati mwingine anamuuliza maswali mengi sana. Anamuuliza Petro, wewe wanipenda? Na mambo mengi anamuuliza Petro, anamwambia wewe unajua mimi nakupenda kuliko yote na yote. Lakini maswali hayo yote Yesu anamuuliza Petro, anamuandaa katika ugumu, anamuandaa yeye kupokea yote yatakayotokea katika maisha yake. Na tunaona Petro mwenyewe anakubali yote yaliyotokea katika maisha yake kwa kumkiri Kristo. Ndugu zangu, na sisi tunapotafakari maisha yetu, tuangalie Kristo mwenyewe na tuombee wote, tuombee familia hii ili Mungu aiweze kuipa nguvu, Mungu aweze kuitawala, aendelee kuwapatia matumaini na mapenzi yake Mungu yaweze kutimika katika kila jambo. Na sisi wote tulioko hapa tumuombe Mungu naye mapenzi yake yatimilike katika maisha yetu, na kumuomba Mungu kila wakati, kwa sababu mwanadamu hana kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunaimba ule wimbo wa Roho Mtakatifu, mwanadamu hana kitu, kwake yote yanakosa. Mwanadamu hana kitu. Mungu ni mwema na kila wakati mwanadamu anakuwa hana kitu. Na basi tukifahamu haya, tutaweza kumpenda Kristo, kusongea katika Yote katika Kristo na kujua ya kwamba siku moja na sisi tukiitwa na Mungu lazima tuitike. Tukiitwa na Mungu lazima tuitike. Wakati mwingine tunaweza kuitwa huko na huku, lakini tunaweza kusubiri kidogo. Mtu akikuita pale, unasikia anakuita fulani, unasubiri, labda unaweza kujibu baadaye. Lakini sauti ya Mungu ikiita kila mmoja wetu, hata ukiwa wapi, lazima tuitike. Sauti ya Mungu hata ukiwa busy sana na mambo yako, Mungu akikuita lazima uitike. Na kama tunavyojua maisha yetu sisi, Mungu kama anatutaarifu, kama Mungu anatutaarifu fulani fulani, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, ningetaka uje kwangu, najua asilimia 98 tungeandika barua, tungeambia Mungu, subiri subiri kidogo nimalizie kanyumba haka, subiri subiri nifanye hivi, subiri subiri nifanye hivi. Hata ikifika tutamwambia Mungu, nilikuomba unisubiri, lakini bado naona bado sijamalizia. Sasa ndio maana Mungu mwenyewe anafanya maamuzi yake. Basi ndugu zangu, tushirikiane pamoja na tumwombee Owino, Mr. na Mrs., ili Mungu aendelee kuwafariji. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.
Tumwombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Ili tuweze kupata urithi pamoja na watoto wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Yeye.
Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Alfa Sylvester Ogalo katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili itakayofufuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawa wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tukae. Kanisa la Kisinodi, namkaribisha yule ndugu aliyeandaliwa kwa ajili ya historia fupi ya marehemu kijana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa wasomea kuwapatia historia fupi, ya kijana wetu, mpendwa wetu Alpha Sylvester Alfred Owino, ambaye ameanza safari ya kutafuta maisha mapya ya huko juu mbinguni. Marehemu Alpha Owino alizaliwa mwaka 1997 mwezi wa Novemba tarehe 16. Marehemu Alpha alikuwa ni muumini mzuri na mkamilifu katika imani yake ya kanisa moja Katoliki la Mitume.
Mwezi wa 11 tarehe 20 katika parokia Mtakatifu Agustino Ukonga. Komunio alipata mwaka 2008 mwezi wa 9 tarehe 4 katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma au Mji Mpya Relini. Kipaimara. Mnamo mwezi wa 7 tarehe 24 mwaka 2010 alipata kipaimara katika parokia ya Mtakatifu Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini. Marehemu Alfa ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia ya Bwana na Bibi Alfred Owino, na akiwa ni mtoto wa pekee wa kiume waliyekuwa naye, waliomtangulia ni wa kike. Alfa alipata elimu yake ya msingi katika shule ya St. Teresa Ukonga. Baada ya kuhitimu, alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Bwawani mkoa wa Pwani, ambapo alihitimu mwaka 2016. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, Alfa alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo ya IT, na mpaka mauti haya yanafika, Alfa alikuwa yuko mwaka wake wa tatu akichukua diploma. Historia ya kuumwa kwake mpaka alipofikia hapa mauti anampata. Mnamo tarehe 22 mchana, nyakati kama hizi, ndio alijisikia hali yake kwamba sio nzuri. Baba yake akiwa katika majukumu ya kutumikia kanisa, alikuwa pale Ukonga siku ya Jumamosi, lakini ilipofika muda huo, alipojisikia yeye marehemu hali sio nzuri, alimpigia babake simu akamuuliza, baba, uko wapi? Baba akamjibu, niko kwenye kantini ya parokia ya Mji Mpya, kituo kipya. Akamwambia sijisikii vizuri. Baba kwa kumpenda kijana wake au familia, aliamua kutoka mara moja, akaendesha gari kukimbia kuja kumuona kijana wake. Na alipofika alikuta kweli kijana alikuwa hajisikii vizuri, akamkimbiza kwenye hospitali ya Masista Mji Mpya. Na alipofika katika kumpima walikuta alikuwa na malaria na damu alisema kwamba ilikuwa imepungua. Wakamwambia hawana huduma ya kuweza kuongeza damu hapa, hivyo wanashauri wampe referral kwenda kwenye hospitali wanazotoa hizo huduma. Ndipo walipomwelekeza aende Amana.
Majibu ni sawasawa na aliyotoka nayo hapa kwa masista. Katika kumshughulikia akiwa bado yuko pale kitandani, madaktari wanasema kwamba iletwe damu kutoka kwenye benki inayotunza damu ili waweze kumwekea. Ndipo mauti yalipomkuta. Damu ililetwa, lakini hawakuweza kumwekea. Kumbe siku yake ilikuwa imefika, kama ambavyo tumesikia kutoka kwenye homilia ya baba aliyetuambia, anayejua saa na siku ni Mungu mwenyewe, na mipango yetu si sawa na ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio historia fupi ya maisha ya kijana wetu Alfa, ambaye leo tuko naye hapa tukiaga mwili wake kwa ajili ya kumsindikiza kwenda kumpumzisha. Raha ya milele umpe ee Bwana.
Mwanga wa milele umwangazie.
Roho ya marehemu Alfa apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe ee Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Raha ya marehemu Alfa astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape ee Bwana.
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Roho za marehemu wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina. Asante sana.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuko nyuma kidogo ya muda, kwa hiyo naomba wale wa salamu za rambirambi basi tuje haraka na kwa muda mfupi. Namkaribisha mwakilishi wa kamati tendaji parokia Bikira Maria Mama Huruma Mji Mpya. Makamu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naanza na kutoa pole nyingi sana kwa familia ya mdogo wangu Alfred Owino na mke wake, na pia napenda kusema kwamba tunajua uchungu alionao. Kwa hivi natanguliza neno la faraja kutoka neno la Mungu kwamba kama Kristo alivyokufa na kufufuka, vivyo hivyo ilivyo kwao waliolala katika Kristo. Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa tutumaini kwa maneno hayo, tukilia na matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini, kwa maana hasa ya mahali hapa makao makuu ya parokia, tumekwisha toa rambirambi zetu za kiparokia pamoja na kamati tendaji, watendaji wenzake, mwenyekiti wetu. Lakini pia kuna washiriki wengine wa parokia ambao sitaki kuwasemea, watakuja waseme wenyewe. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante makamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwakilishi kutoka Rada, wakati huo mwakilishi wa kutoka Bomba Mbili ajiandae.
Kanisa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Vijana mapendo. Mimi nimesimama mbele yenu ni mwakilishi kutoka kigango cha Rada. Pia nina kofia nyingine ya vijana, ni mlezi wa vijana hapa parokiani kwetu. Kwa niaba ya kigango cha Rada tunatoa pole sana kwa familia ya bwana na bibi Owino, poleni sana. Tumelipokea swala hili kwa huzuni mkubwa toka tumepata taarifa na masikitiko makubwa sana.
Jambo la kuzoeleka katika maisha yetu ya kawaida. Hivyo tunatoa pole sana, na hatukuwa na maneno mengi sana, bali rambirambi zetu tumewakilisha kwa baba paroko. Baada ya kusema hayo kwa niaba ya kigango, mimi kama baba mlezi sitoweza kuondoka namna hii mahala hapa. Nina jambo la kusema kwa ajili ya vijana wangu, kwa sababu huyo aliyelala usingizi wa milele ni kijana wangu, na mimi ndiye baba mlezi wa parokia hii. Kwa hiyo nina lazima ya kusimama hapa na kusema kitu kwa ajili ya vijana wangu ambao wako hai na sasa wanapumua. Vijana mapendo, vijana wangu, nimesimama hapa kwa huzuni na masikitiko makubwa sana. Toka nimepata taarifa za Alfa, mara moja nilikimbia sehemu ya tukio na nilipata masikitiko makubwa sana. Na masikitiko yangu yanakuja kwa namna nyingi tu. Nimekuwa natembea sehemu nyingi katika ulimwengu huu na nimeona matukio mengi ya kutisha sana. Nimetembea kwenye magereza na kuna kipindi fulani, mwaka fulani, nikapata nafasi ya kutembea kwenye madanguro. Wazazi wenzangu, Wakristo wenzangu wengi waliopo kule ni vijana. Nenda kwenye magereza utakuta ni vijana. Nenda kwenye madangulo utakuta ni vijana. Je, vijana wangapi leo watakuwa na ujasiri wa kuzikwa kama alivyozikwa Alfa? Hilo ni swali nawaachia vijana. Naomba tuishi katika usafi wa mioyo yetu. Siku zote tusali, tufunge na tumuombe Mungu, tusikilize mafundisho. Sina mengi ya kusema, nawaachia swala hilo vijana kujitafakari. Wangapi wanaishi kwenye uchumba sugu leo? Je, ukifa leo utastahili kuingia hapa kanisani kama alivyoingizwa hapa? Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Asanteni sana.
Asante. Kama nilivyosema, naomba tutumie muda mfupi, tuko nyuma sana ya wakati. Naomba bomba mbili, wakati huo parokia ya Mtakatifu Thomas wa Aquino wajiandae. Bomba mbili, mwakilishi, naomba utumie muda mfupi.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya kamati tendaji ya Kigango na Kigango cha Bikira Maria Mama wa Rozari Bomba Mbili, nachukua nafasi hii kuwapa pole sana familia ya Alfred Owino kwa kuondokewa na mtoto wao. Kiubinadamu hatuna budi kusikitika, lakini kwa imani na kiroho hatuna budi kufurahi kwa sababu tunaamini ya kuwa Alfred amepokelewa mbinguni. Rambirambi zetu tumeshatoa. Niseme pia mimi ni miongoni mwa watakaosafiri kwenda huko Rorya. Kwa hiyo ninaomba sala zenu ili tuweze kufika salama na kumsindikiza ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Raha ya milele uwape e Bwana. Raha ya milele uwape e Bwana. Wapumzike kwa amani. Amina.
Hatuwezi kuwaacha kwa sababu ninyi ni ndugu, jamaa na marafiki zetu. Tunasimama pamoja nanyi katika sala ili basi Mwenyezi Mungu aweze kutupa faraja ya kupokea msiba huu kwa imani, tukiamini ya kwamba duniani tunapita na uwenyeji wetu huko mbinguni, na siku moja tutakutana na Alfa wetu, tutaishi bila mwisho, kwa sababu maisha ya mbinguni ni maisha ya umilele. Poleni sana sana sana. Kwa niaba ya waamini wote wa parokia Mtakatifu Toma wa Aquino, tunasimama na ninyi tukikumbuka kazi yako njema ukiwa mwenyekiti wa parokia yetu, kwa kuwa sisi tumetoka Mji Mpya Relini. Kwa najaribu kutazama kanisani hapa, naona ule ukimya, naona ule utulivu. Jambo la kwanza nikasema, na hakika wote walioko hapa wanaogopa kufa. Hilo la kwanza, wote wanaogopa kufa, hilo na hakika nimeona ukimya na utulivu mlionao. Naamini saa hizi tukipima geji ya utakatifu mlionao iko full, wote watakatifu hapa sasa hivi. Mkifa mnaenda mbinguni. Nikawaza kwa nini watu wanahuzunika? Kwa sababu ya umri mdogo waliokuwa nao ndugu yetu. Manake wengi wetu hapa tumepita umri huu na mpaka leo bado tupo. Na tupo tu, sio kwamba tunafanya jambo lolote la maana, tumebahatika tu kuwepo. Kwa hiyo tunazidi kujiuliza, kumbe hata tunaweza tukafa muda na saa yoyote, kama Baba Padre alivyosema, Mungu akifikia hatua ya kukuita anaweza tu kukuita. Kumbe kama tunaweza kuondoka muda na saa yoyote, tusisahau katika maisha yetu. Mtakatifu Paulo wa Msalaba, mwanzilishi wa shirika langu, anasema fanya mambo yote isipokuwa dhambi. Ila Mtakatifu Gaspari de Bufalo anasema fanya mambo mengi vizuri na kwa haraka, kwa sababu hatuna muda. Mambo mengi vizuri na kwa haraka, kwa sababu hatuna muda. Alfa anakufa na ndoto zake, pengine labda mwaka huu tungeambiwa angeoa, na pengine labda alikuwa anasema nikimaliza chuo nitafanya mambo kadha wa kadha, lakini yote yameenda namna hiyo. Kumbe basi na sisi tusaidie pia kuona namna gani tuyatengeneze na tuyarekebishe maisha yetu. Basi nawatakieni yaliyo mema, msafiri salama, mkamalize yote vizuri, na sisi tutawasindikiza katika sala zetu. Lakini basi ningeomba, kwa sababu mnaenda kule Mara, na najua mkoa wa Mara kuna makabila mengi, ikiwemo ninyi Wajaluo, wapo Wajita, wapo Wakurya. Naomba kama kuna Wakurya na Wajita mnaenda nao walipe nauli, nasisitiza sana.
Asante sana. Wakati baba anaendelea kuongea na mwenyekiti, naomba mwakilishi kutoka dekania halmashauri ya walei dekania Ukonga, karibu mwakilishi kwa salamu za.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya dekania Mtakatifu Agustino Ukonga, kiongozwa na Baba Dekano Father Stephen Lawila na kamati nzima tendaji ya dekania, tunapenda kutoa salamu za pole nyingi sana kwa familia ya Bwana Alfred Owino kwa kuondokewa na kijana wetu mpendwa ambaye tulimpenda sana na tulikuwa na vision naye kubwa sana katika maisha yetu. Tunasema poleni sana, si rahisi sana kupokea katika hali yetu ya kibinadamu, lakini tu basi tutiwe moyo na kutiwa nguvu na maandiko ya Mwenyezi Mungu na tamko la Mungu kupitia kinywa cha Nabii Yeremia aliposema, mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kukupeni ninyi tumaini la kuishi. Taondoka mtaniita nami nitaitika, nitakuonyesheni mambo makubwa msiyoyafahamu. Niombe Bwana Alfred Owino pamoja na mama tembee na maneno haya ya faraja kwamba katika hili mawazo anayotowazia Mungu ni mawazo ya amani. Tembee na matumaini makubwa, ili basi mwisho wa siku tuendelee kumwombea ili roho yake iweze kupumzika kwa amani huko mbinguni. Na tuwatakie heri na baraka nyingi katika safari ya kuelekea Rorya. Mkono wa Mungu ulio hodari katika kutenda uongoze na hatimaye mfike salama na kuyahitimisha yote katika hali ya
Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Cardinal Rugambwa pamoja na wafanyakazi wote, nachukua nafasi hii kumpa pole Mr. Owino na mke wake pamoja na familia. Na zaidi tuendelee kumwombea mdogo wetu, mpendwa wetu Alpha, tukiwa pia tunamwomba Mungu atusaidie kuishi vyema ili na sisi tuweze kupata nafasi ya kuombewa na kusindikizwa kifahari kama Alpha. Basi tuendelee kuombeana, tuendelee kuishi vizuri, kwa kuwa Alpha ametangulia na sisi tupo njiani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kanda ya Mashariki wa Uganda.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya jumuiya tano za kanda ya Mashariki wa Uganda na uongozi mzima wa kanda ya Mashariki wa Uganda, basi tunaungana na waombolezaji kutoa pole kwa Bwana na Bibi Alfred Owino kwa kifo hichi cha ghafla kilichotupata katika kanda yetu. Kama wazazi walivyokuwa na ndoto na mtoto wao, na sisi kanda ya Mashariki wa Uganda pia tulikuwa na ndoto nyingi na Alpha, lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe. Imetokea kama ilivyotokea. Wengi wetu tulifikiri labda ni ajali, lakini baada ya kusikia kilichotokea tuliumia na tunaendelea kuumia sana. Basi hatuna cha kusema zaidi ya kuwa na ninyi katika sala. Hatuwezi kwenda wote, wachache wataenda, lakini tunaobaki tutaendelea kuwaombea. Tunashukuru kwa jumuiya zote tulizoshirikiana kuweza kupata maji ya kunywa na kuwakabidhi wafiwa. Basi tunaendelea kuwaombea wasafiri salama na Mungu awe pamoja nao wamalize salama. Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya bodi ya shule ambayo tunaanza na Father Pius ambaye ni correspondent wetu na manager wetu ambaye ni Father Francis, mwalimu mkuu Sister Pete, na akisaidiana na mwalimu Jenny na walimu wengine, na kwa bodi ambayo tunafanya kazi, lakini pia kwa niaba ya management au uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi, jumuiya yote ya shule ya Mary Mother, wanafunzi na jamii yote ya shule hii, tunaungana pamoja kuwatakieni, kuwapeni pole familia ya Mr. and Mrs. Owino, familia, ndugu na jamaa kwa msiba huu mzito. Tuko nanyi, tulikuwa nanyi na tunazidi kuwaombeeni hadi tutakapoweza kumpumzisha kijana huyu. Sisi au baba paroko alishawasilisha mchango wetu wa rambirambi, lakini tunaendelea kushirikiana nanyi au katika sala hadi tutakapomaliza safari. Hatuna mengi, kwa sababu mengi yamesemwa, tunazidi kuwaombea na Mungu awajalie. Labda Father Francis, kama una neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya management ya shule, sisi tunatoa pole zetu kwa familia ya Bwana Nabii Alfred Owino, na tayari tumeshawasilisha rambirambi zetu kwa familia. Kwa hiyo tunawatakia safari njema ya kwenda kumpumzisha mpendwa wetu nyumbani kule Mara. Mungu awabariki sana.
Asante sana baba. Mwakilishi kutoka parokia Chakenge. Wakati huo Mwakilishi wa mapadre kutoka Mkuza ajiandae.
Basi kwa niaba ya Baba Paroko Padre William Sindano na waamini wote wa Parokia Mtakatifu Antonio wa Padua Chakenge, tunapenda kutoa salamu zetu za pole kwa familia ya ndugu yetu Bwana Alfred Owino na waamini wote wa parokia ya Mji Mpya. Tunaendelea kuwaombea.
Asante sana, karibu Padre Quilino.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana Mr. na Mrs. Owino, poleni sana kwa msiba. Sisi tumetoka Mkuza na tumekuja na mapadri watatu. Tuna Father Nelson na Father huyo paroko wa Mkuza pamoja na Father Stephen ambaye ni mlezi wa novisiati. Wote tumeguswa sana na huu msiba na tumewaombea sana familia na vile vile shule ya Franciscan School pia wamewapa pole zenu, na parokia yote, viongozi watawa wote wametuambia tuje tuwakilishe rambirambi zetu pia kwa kwenu na kuwatia nguvu kipindi hiki cha ugumu. Basi nyote wa Kristo tumsindikize Mr. na Mrs. Owino katika sala, na basi tunawatakia safari njema na Mungu awaongoze. Basi tutawakilisha rambirambi zetu. Asante.
Asante sana. Naomba mwakilishi wa makatekisa wakati huo wasomaji wajiandae. Makatekisa, karibu katekista.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa niaba ya mwenyekiti wa makatekista Parokia Bikira Maria Mama wa Huruma Mji Mpya Relini, natoa mpendwa wetu kijana wetu Alfa hadi pale siku ile ya mwisho pale tutakapofika kule Mara. Rambirambi zetu tutatoa siku ambaye atakaporudi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante katekista. Kundi la mwisho ni wasomaji wenzie na Mr. Owino. Kwa hiyo naomba mwakilishi wa wasomaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama mlivyosikia, Mr. Owino amekuwa akifanya utume mbalimbali na ni mmoja wa chama miongoni mwa wanachama wa chama cha wasomaji na ni makamu mwenyekiti wa wasomaji katika parokia hii. Kwa niaba ya wasomaji wote, basi tunapenda kutoa pole sana kwa familia ya Bwana na Bibi Owino, na sisi wasomaji tunao utaratibu wetu.
Mpeleke ndugu yetu Alpha Sylvester Ngao kaburini, natumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima.
Hili pamoja na familia ya Mr. Owino ili waweze kufika salama, maliza shughuli zote za mazishi na kurudi salama, jumuika nasi na kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Father, naitwa Steven Oswald Alpha Nyawira. Siku najitambulisha ndio padre mkubwa wa Dar es Salaam. Mbele yangu sina aliyenitangulia mtu amekufa, aliyenifuata mimi ndio Askofu Ruwaichi na Wambani nakumbuka sana sababu nikasema jambo la Dar es Salaam. Kristo Yesu asema Bwana we nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa mnatumwa.
Kwa Alfa kwenda kupumzishwa. Baada ya kuona amepumzishwa wapi, ndiye ataanza safari yake ya kurudi tena Zambia.
Mtazamaji wa Mateno Lives TV, basi ni katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Mji Mpya Relini, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, baada ya adhimisho la sadaka ya misa takatifu ambapo ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kumwaga kijana Sylvester Alpha Owino ambaye sasa anapelekwa kwa mazishi ambapo yatafanyika Rorya, na sasa wanafamilia ndivyo hapo wanaaganagana hapo tayari kuingia katika usafiri wao tayari kabisa kwa kuianza safari kuelekea Rorya. Ni Mateno Lives pekee kukuletea matukio kama haya, lakini tunajifunza mengi kwamba mwenzetu anapoondoka tujue hujui siku wala saa, hivyo kila mmoja ni vizuri kukesha, kujiandaa, maana adui yetu shetani ibilisi huzungazunguka kama simba ngurumaye akitafuta mawindo. Hivyo usije ukakutwa on surprise, uwe umejiandaa na sote tuweze kukutana mbinguni. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya 8. Na maisha ya hapa duniani tunaishi kimachale kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ametuambia kwenye Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6 kwamba tunaishi kama kondoo ambao wako katikati ya mbwa mwitu. Hivyo wakati wowote unaweza ukararuriwa. Ni vizuri kukaa pamoja na Kristo aliyesema bila yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Injili ya Yohani sura ya 15 aya 5. Tujiandae tuwe pamoja, siku moja tukutane mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwenye gari. Wengine wote waliobaki, naomba kama utaingia baada ya somo jina lako. Bure tutakurudishia, la sivyo nenda Ubungo wewe.
Ojunge Harep City. Baba wako ni Ajunge Harep City. Ojunge Harep City. Dodo nyathi wadone to kadeno ado.
I say, hebu niite huyo Christian. Christian.
Donge dang bed maber.
Naomba njoo ukae hapa na huyu mheshimiwa. Sorry.
Naomba nifungue hii kwanza.
Bado ngapi?